Nimefanikiwa kutambua location yaliyopo Cecilia, lakini jambo zuri zaidi, nimeshatuma watu kwa ajili ya mpango maalum. Nimemtoa Chadogi gerezani kwa ajili ya kazi ya kumtafuta Cecilia na kumuua. Nimeshampatia maelekezo yote. Tuko vizuri mama, wala hatutakiwi kuwa na mashaka kwa namna hiyo.
Ikiwa Chadogi ametoka gerezani, hiyo ni taarifa nzuri sana kuisikia. Sikiliza mwanangu Deriki, vita yetu kuu ni kuhusu mali. Hatuna tunachokitafuta kwenye hii dunia. Kumbuka, baba yako aliniacha na wewe nikiwa sina msaada wowote. Nimekulea kwa dhiki na shida hadi nilipopata bahati ya kumpata huyu mzee aliyeamua kunipa hifadhi. Kwa hivyo kila kitu kwetu ni fursa, hatuna cha kupoteza.
Na kuelewa vizuri sana mama, na natambua nini tunachokitafuta. Ndiyo, siwezi kukuangusha kwa namna yoyote ile. Nitatumia nguvu zangu zote, akili zangu zote, ili kuweza kuhakikisha kuwa nakupa furaha mama yangu. Wewe ni mtu wa pekee na wa muhimu kwenye maisha yangu. Nitatenda kila utakacho mama. Chambuso, una uhakika hapa ndiyo maeneo yake? Isije kuwa tumekuja sehemu tunachoma tu bure mahindi. Hii kazi ni kazi ya haraka. Nakumbuka, hii ni kazi yangu ya mwisho. Nahitaji kuimaliza vizuri, sitaki mushkili aina yoyote ile. Chadogi, amini nikuambialo. Yule binti haya ndiyo maeneo yake. Na mimi uliponionyesha tu ile picha, nilimtambua, kwani huwa anajiuza na maeneo yake makubwa ya kufanya shughuli zake ndiyo haya. Tuendelee kuvumilia, tutamuona tu. Vizuri. Basi kwa mantiki hiyo kazi yetu imekuwa rahisi. Sikia Chambuso, hatuna muda wa kupoteza. Ukimwona huyo binti mkamate, hakikisha unamfunga kamba na kumfunga mdomo asiweze kuzungumza, na kisha tumuue tukamtupe huko baharini. Tukajichukulia hiyo pesa na tuachane kabisa na hizi shughuli. Mimi nimetoka gerezani, maisha ya jela sio mazuri, uhuru na raha yake.
Derek mwanangu, ninafurahi sana kusikia hivyo. Wewe ni mwanangu wa pekee, jicho langu, mboni yangu. Nakupenda sana, na ndiyo maana natamani mazuri yote yaje kwako. Yule binti Cecilia angetuharibia huu mpango wetu. Nakumbuka baba yako ni kama amerogwa na yule binti, anampenda pasina kifani.
Mama, hiyo ndiyo sababu kubwa inayonisukuma mimi kufanya kitu fulani. Baba hakuwahi kuonyesha upendo kwangu hata siku moja. Wakati wote amekuwa akimjali Cecilia na kumthamini kuliko hata anavyomthamini mimi. Tazama, sehemu zote muhimu za kimaendeleo ambazo zinaingiza fedha nyingi amewekwa yeye kuzisimamia. Mimi nimekuwa ni mfanyakazi wa kawaida tu. Hivyo huyu mzee hata mimi sitaki kumuona akiendelea kuishi. Ikiwezekana hata yeye tumuue, tubaki na hizi mali sisi wenyewe.
Mwanangu, hapo unaanza kuvaa soksi kabla ya kiatu. Lazima tufeli. Hiyo ni hatua ya mwisho kabisa katika mpango wetu wa utekelezaji. Swala la kumuua mume wangu ni hatua ya mwishoni kabisa. Ni lazima tuanze kumuua huyu Cecilia, kwani hatujui kuna mpango gani wa siri ambao amewekewa na huyu mwanaume. Yawezekana ameshamrithisha mali zote na sisi hatuelewi kitu. Siku inatokea tumemuua na yule mtu aenda kutushinda mahakamani, tutakuwa tumepoteza. Ni lazima tutumie akili.
Sawa mama. Imani yangu ni kwamba Chadogi anakwenda kulitekeleza swala hili ndani ya masaa machache ama siku chache zijazo. Ni lazima Cecilia auawe. Na unajua Chadogi hakuwahi kufeli kazi za namna hii.
Chaunabe shogangu, leo nakwambia dambwe kavu. Humu ndani naona wanawake watupu. Hamna ishu hapa, tuondoke zetu tukaangalia hoteli za mbele huko. Leo naona siku ngumu, kila kiwanja tunachoenda hamna wateja. Jamani, watu hawajashikwa. Manake naona watu wameamua na wake zao siku hizi. Soko tutapata wapi sie jamani?
Mimi mwenyewe nashangaa mwenzangu, yaani sehemu pamepooza utazani sio sehemu ya starehe, wamejazana wanawake, hakuna mtu wa maana wa kusema tampitia mbele walau aone mtoto ulivyoumbika apagawe, mwanze mipango ya kwenda kulala. Sasa hapa tupatoke, ila lakini kuna wale makaka marasta wale, si unawaona wako wapi? Wale walokaa ile meza pale. Sasa wale nao wana hela wale. Wewe unajua kama rasta wana hela. Malasta watu wali nyama wana imani. Wanapenda gadi wake zao wachepuki. Wewe ne tuangalie mambo ya kufanya. Mimi nakwambia tuondoke hapa, hamna hela. Asha Kizibo, mimi mwenzako nishachoka kuzurura bwana. Kama siku imekuwa ngumu ishakuwa ngumu. Kama ipo ipo, kama hamna hamna. Tunachoenda kuzurura sehemu nyingine nini? Tutulie hapa hapa. Kama tuliandikiwa kupata atakuja mtu tu, na sisi tutagudua, tutaenda kufanya yetu asubuhi iwe njema, iwe nzuri. Hebu acha kwa na haraka bwana. Chaunabe, mi sina muda, mwenzako muda kwangu mali. Naondoka hapa napatoka. Sasa hapa nakaa namdangia nani? Na wadangia wa madada wenye rasta wa nyuma, sijui madada wa Kiburundi, hela hawana. Wamekaa hapo wanaonekana chips zenyewe wanakula kavu. Hebu tuondoke bwana, maana nawasema watu wasije wakansikia tukakiwasha.
Chadogi, umeamini niliyoyasema? Hebu geuka kushoto kwako na mtazame yule binti aliyesimama pale mbele mwenye kitopu cha njano. Ndiyo huyo kwenye picha ambaye tunamtafuta. Kazi hii nilikwambia ni rahisi kuliko kazi zote tulizowahi kupewa. I say, nimekukubali Chambuso. Hakika ni yeye. Yule ndio Cecilia tunayemtafuta. Sasa andaa mpango kazi. Hakikisha huyu binti atoki hapa. Tunaondoka naye. Unanielewa?